Kichwani mwako umejaza matope tu. Mbwa mkubwa wewe. Mimi na wazifa mimi. Sio na naniliwe. Hapo mimi naweza nikabadilisha mimi kofi.
Kuna maumivu na kuna furaha, kuna vicheko na kuna vilio. Jicho, kuna maumivu na kuna furaha, kuna vicheko na kuna vilio. Jicho, furaha ndoa yangu imezua vibweka, fukuto la joto ndo linanitesa.
Siza, ni nani huyu ambaye umefanya usiku wake kuwa mzuri?
Sasa na wewe mwanamke, ni nini kimekufanya upekue simu yangu? Ni muumini tu nilikuwa namfanyia maombi jana usiku. Mapepo yalinyanyuka kidogo, nikaamua nimpigie maombi, akanipigia nikamsaidia.
Siza, mapepo gani? Usiku wake umekuwa mzuri na makopa juu ya mahaba amekuandikia.
We mwanamke, ina maana unaanza kunipanda kichwani, si ndio? Unanipanda kichwani ninavyokuangalia wewe. Kwa hiyo unanifundisha mimi kufanya kazi, si ndio? Unanifundisha mimi jinsi gani nifanye huduma yangu? Eh?
Siza, unanichukuliaje? Unanionaje Siza? Uhisi kama unanidharau?
We mwanamke wewe, kwanza unanizalilisha sana. Hivi umekosa kazi humu nyumba nzima yote, umekosa kazi ya kufanya mpaka upekue simu yangu?
Nakuja. Nakuja. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Ehe, huyu cha kuswampa yuko wapi?
Hayupo, ametoka sasa hivi.
Ah, yaani nilijua tu sitomkuta. Kwa nini anazurura hivyo jamani? Ah. Sasa sikiliza, yaani akija mwambie Mariamu kakufata hapa, kakukosa. Kwa hiyo aje nyumbani kwangu haraka sana, kwa sababu kuna jambo la muhimu.
Sawa.
Ni kazi yako wewe kupekua simu yangu mimi wewe? Na kuuliza ni kazi yako wewe kupekua mimi simu yangu? Eh? Si ungechukua vyombo ukaosha, ukapiga hata deki ndani humu, tukaona marumaru imependeza, imekuwa safi, vyombo vikawa vinameremeta ndani humu, kuliko kufanya kazi ya kipuzi. Unaongea bila hata aibu. Makopa kopa na mahaba. Wewe unaweza kunipa mahaba mimi wewe? Eh? Unanichukuliaje mimi wewe mwanamke wewe?
Siza, nimevumilia mengi mengi, lakini unaofanya ni udhalilishaji.
Nisikilize mwanamke. Kama unahisi mimi nakuzalisha, si ndio? Nenda kashtaki popote.
Siza, haya macho yanaolia leo, haya macho yanaitoa machozi leo, ipo siku yatashuhudia anguko lako. They shall witness your downfall, Siza.
Habari shoga.
Wewe acha tu shoga yangu, yaani hapa sina hali. Karibu.
Nishakaribia Mariamu. Naona umechoka sasa hivi. Na hiyo hali iliyokuwa nayo nasubiria tu beseni. Tuachane na hayo. Hivi yule Tina anajiona nani katika huu mchezo? Mara tangia amekula mchezo jina. Na yeye ndio mtu wa kwanza. Wewe kimbelembele mwake mtu wa kwanza, shoga yangu ana ubabaifu, sijui ana jambo lake. Tangia alivyokula mtu wa kwanza mpaka leo simuoni, sioni miguu yake, sioni kuleta hela. Lakini umwambie shughuli kule anawahi kuleta hela mapema ya sala.
Hapo. Hapo. Kwanza sidhani kama hela yake ni halali. Kwa sababu sisi tunavyohangaika wenzake wanahenyeka, lakini yeye kabweteka tu mwang'anyo.
Vipi Aisha? Kama kawaida. Basi sijakuzana mavazi yao mshikaji wangu.
Najua tena mara moja moja unavaa hivi.
Ah? Ah, sema msifanye hivyo bwana. Sijakuzoea kabisa, mbadilika sana. Sema nini? Sema force baadaye tuonane mimi naye.
Sawa, hata sasa hivi tuende basi.
Kweli?
Ndio.
Ah, useme hivyo mimi sasa hivi hapa kuna harakati nazifuatilia, si unajua? Baadaye baadaye hivi mimi nitakucheki tuonane ile mida yetu ile. Unasema?
Chapu tu tuende mara moja.
Ah, leo ushaanza. Si unamsikiza mpenzi wako? Basi baadaye tuonane. Umenielewa mpenzi wangu? Kweli?
Maumivu na kuna furaha, kuna vicheko na kuna vilio. Jicho, kuna maumivu na kuna furaha, kuna vicheko na kuna vilio. Jicho, furaha ndoa yangu imezua vibweka, fukuta la joto ndo linanitesa.
Hivi hii ndo ndoa niloisubiri kwa Sara? Mchungaji, mume wangu, mbona unanifanya kuwa mtumwa?
Jana jioni, si nilikwambia mdada naenda kumwangalia mgonjwa? Nimemkuta kwenye vikao vya shughuli. Kavaa kitenge kipya cha bei ya hali. Sasa alivyoona wenzake wamevaa vijola vya zamani, anajishaua mama. Anapita na madoidoi. Anaona wote wenzake kama visiki. Akati anadaiwa kausha damu, anadaiwa hela ya kodi, anadaiwa michezo, yani hata sielewi. Na alivyoniona mimi sasa, hata haya hana yule mwanamke. Na wewe ndio shoga yako uliomleta kwenye huu mchezo. Mawili, hela yangu naipata leo au tumfate kwake.
Kwa hiyo kununua kitenge cha ghali anaweza, lakini kulipa hela ya mchezo kwa wakati hawezi. Mimi ninavyohangaika kuhamasisha watu watoe hela mchezo mpaka koo langu linakauka, afu yeye ananiletea visanga. Leo sikubali, nitamchamba hadharani.
Alafu
Tuondoke.
funga mlango, twende tukamfuate.
Mlango sifungi, njia moja.
Kwa hiyo unatakiwa kuwa strong vizuri kabisa kwenye imani yako, kwa sababu Mungu atakuja kufanya mambo makubwa na mazuri kwenye dunia hii ambayo hujawahi hata kuyaona wala kuyategemea.
Sema amina.
Amina.
Ehe, kwa sababu gani? Sisi hapa duniani tunaishi kwa mipango ya Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anajua sisi binadamu, huyu nampitia katika hili, huyu nampitia katika hili. Kwa hiyo usiogope kila jambo unalopitia, ujue ni Mungu anakupitisha na utashinda katika kishindo. Sema amina.
Amina. Amina.
Mwanangu, maisha haya ni mapito, tunapita duniani na unavyoambiwa hapa duniani kwamba malipo yote ni hapa hapa. Kwa hiyo inabidi upande mbegu nzuri kwa binadamu unaowatendea, ili siku ukienda mbinguni pale uonekane umefanya matendo mema na Mungu aone huyu ni mwanangu mpendwa, akupigia makofi kwa heshima. Naona?
Mchungaji, ninachosema ni kweli na najaribu kutafakari maneno yako, lakini tangu nimeanza hii safari yangu ya imani naona kama inaniwia ngumu sana kuwiana na mazingira.
Hapana, ni mambo ya kawaida sana katika ulimwengu huu. Hebu tazama zao la mwani. Mwani ni zao ambalo linaota juu ya bahari, lakini linakuwa na kukomaa kwa mdogo mdogo, ndani kwa ndani linakuwa, lakini inakuja kuonekana kwa nje kwa ukubwa sana, ila kwa ndani kule limeanza kuchipukia na kuota taratibu taratibu, pasina wewe kufahamu na kutambua ni jinsi gani hilo zao lilikuwa linafanya nini, lina grow. Unaona? Kwa hiyo katika kugrow huwezi ukaona, kwa sababu sisi tunakuwa kiroho ndani kwa ndani, yaani kwenye moyo kiroho. Ndio maana unaweza ukishakuwa vizuri kabisa, umekuwa kizuri kimani, unaweza kuambia uwe mlima, we mlima hama, mlima ukakutii, ukasikiliza neno lako, kwa sababu umekuwa ndani kiroho. Ndani yako kuna mamlaka ya kimungu yameshajengeka kwenye nafsi yako. Kwa hiyo unaweza kufanya jambo ambalo wanadamu wengine watashangaa.
Hey, amina mchungaji.
Unaona mwanangu, kizazi cha kina Nuhu, cha kina Musa, cha kina nani, wanatutazama sisi, wanatamani na wao wangepata nafasi ya kuwa kama sisi kwenye kizazi hiki, kwa sababu sisi tunayaona yale matendo makuu ya Mwenyezi Mungu anayoyafanya. Sema haleluya, amina.
Haleluya. Amina.
Unaona sasa, kwa hiyo kwenye ulimwengu mzima huu tunaoishi nao.
Kwa nini ndoa yangu imekuwa kitendawili? Kwa nini? Kwa nini hivi?
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wako wa pekee, ninakushukuru Jehova kwa neema ya uhai na afya. Ninakuja mbele zako Jehova, sema asante kwa ajili ya rehema, neema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya upendo wako ndani ya familia yangu. Asante kwa jinsi unavyoendelea kutupigania kiafya, kiuchumi. Asante kwa jinsi unavyoendelea kumpigania kipekee mume wangu Mchungaji Siza. Ninakuamini Bwana kwa kuwa yule ni mtumishi wako. Ninakuamini kwa kuwa utakwenda kutenda makuu kwake. Ninakuamini kuwa wewe Mungu ni mwema kwetu milele na milele. Karibu mume wangu. Karibu.
Asante sana. Keti mke wangu, sogele kwanza kidogo, maana kwa kweli natamani tuanze safari yetu upya katika mapenzi yetu, mke wangu mzuri. Kwa kweli Najisikia amani sana, moyo wangu unawaka, unawaka furaha na upendo juu yako. Natamani tu yaache ya nyuma yapite, basi mimi uendelee kunipenda na kunitaka kila siku. Kiukweli nashindwa kuelezea Keti, lakini namna gani moyo wangu unavyojisikia, nahisi baraka kabisa. Najisikia baraka na faraja, najisikia amani kwenye kilindi cha moyo wangu. Naona kuna kachakula hapo mezani, mke wangu.
Chakula ni chako mume wangu, unaweza kula muda wote unaohitaji.
Hey, Mungu wewe, Mungu utakuja kuniua na baraka mimi. Mungu wewe, Mungu umenipa mke mwema jamani. We ni mke mwema sana kwangu. Basi sasa namaliza kula chakula, alafu sasa niende nikale. Mungu.
اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى.
Ustaz.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah, hali gani?
Nzuri. Nashukuru sana kwa kukutana na wewe ustaz. Samahani sana ustaz.
Naam, bila samani, karibu.
Mwanafunzi wako alinipa habari kuhusu ada za chuo. Na kuomba ustaz, naomba univumilie. Maanake maisha yangu sasa hivi hayako sawa.
Unamkusudia Saidi?
Eh, huyo huyo Saidi.
Oh. Ni sawa. Kuna shida mama, lakini pia mapasa mtambue, si unajua tena lile jengo la watu lile, kazi zenyewe za kujitolea hizi.
Kweli?
Alikuwa tusukumane, mwenye na familia, atuangalizane tu, unaelewa mamangu?
Naelewa ustaz.
Sawa, kuna shaka, tutavumiliana, fanya subra inshallah.
Haya, nashukuru sana ustaz.
Ah, sawa.
Nashukuru.
Usikate tamaa, usiogope.
Amina baba mchungaji.
Amina.
Maneno yako yananifariji sana. Na yani tangu nianze hii safari ya wokovu kuna vitu vingi vimepungua kwangu ambavyo vilikuwa ni vibaya. Unajua hapo zamani maisha yangu hayakuwa vizuri. Yaani mimi nilikuwa sio mtu wa kutamanika kabisa. Nilikuwa naota vitu vya ajabu, sijui nalala makaburini. Unaona? Nikatoka hapo baada ya kuota nikaanza inaitwa umalaya, ngoja nisiongee vibaya mbele ya mtumishi. Lakini yani nilikuwa tabia za kutembea na wanawake tofauti tofauti. Baada ya maombezi yako, ule mkesha ulioufanya wiki iliyopita, nimejikuta hizo laana zote zinatoka. Kwa namna hiyo mchungaji, nikaona si vyema nisikupe zawadi. Nikasema nikuandalie zawadi yangu kutoka moyoni. Kama utaipokea nitashukuru sana.
Umefanya sana kitu kikubwa sana. Kijana, umefanya kitu kikubwa sana. Kwa sababu hapa umemchokonoa Mungu. Umemchokonoa Mungu. Mungu atafanya vikubwa sana kwenye maisha yako.
Ndio.
Nakwambia mwanangu, Mungu atatenda zaidi ya unavyofikiria. Kwa sababu Mungu ananipa mimi nguvu ya kufanya kazi ndani yake.
Amina.
Yaani mimi ni chombo, ila anayefanya Mungu, anayefanya Mungu, anafanya Mungu kupitia mimi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni chombo. Umeona? Kwa hiyo hapa hujanipa mimi, umempa Mungu heshima na sifa na utukufu.
Okay.
Kwa hiyo ashukuriwe Mungu aliye juu, na wewe unakwenda kubarikiwa.
Amina.
Maskini naye na kwao kusema minkatae kwetu ndo masikini. Kama kiota cha ndege nacho nyumba basi mitahamia.
Yaani Mariamu kanihusisha shoga yako. Hey.
Eh.
Oh, dada zangu, habari zenu?
Habari gani unazozitaka wewe? Tukishakupa hizo habari zetu unazipeleka wapi?
Jicho, jicho, jicho la kushoto.
Kuna maumivu na kuna furaha, kuna vicheko na kuna vilio. Jicho, kuna maumivu na kuna furaha, kuna vicheko na kuna vilio. Jicho.